Kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uingereza na Tunisia wakaa kimya kwa dakika moja kukumbuka watu 38 waliouawa kwa bunduki wiki iliyopita. BBC yagundua kuwa kuna yaliyofichwa katika ripoti ya afya iliyokuwa ichapishwe mwaka jana nchini India. Tutatazama pia jinsi ugonjwa wa malale unavyoathiri watu wanaoishi kusini mwa jangwa la Sahara na jinsi ya kukabiliana na tatizo hilo. Na katika habari za michezo usiku huu, wakongwe wa tenis duniani wauliza maswali mengi kuhusu kuporomoka kwa kiwango cha mcheza tenis huyu kutoka Spain, Rafael Nadal, baada ya kutolewa kwenye michuano ya Wimbledon. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Wananchi wa Uingereza na Tunisia leo kwa pamoja wamekaa kimya kwa dakika moja kuwakumbuka watalii 38 waliouawa kwa bunduki na mpiganaji wa Kiislamu mwenye itikadi kali wiki moja iliyopita. Malkia wa Uingereza na Duke wa Edinburgh waliwaongoza waombolezaji katika kutoa heshima kwa watu hao 38 waliouawa. Wengi wa waathirika katika shambulio hilo la ufukweni walikuwa raia wa Uingereza. Kutokana na shambulio hili ni watalii wachache tu waliosalia nchini Tunisia. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Wiki moja baadaye, alama pekee za mauaji zilizobakia katika hoteli hii ni maua ufukweni, mashimo ya risasi kwenye hoteli na upweke wa kutisha. Maelfu ya watalii kutoka Uingereza wameondolewa kutoka Tunisia. Nani ajuaye wangapi watarejea hapa tena? Wanandoa hawa wamedhamiria kubakia. Martin Collins na Karen Hall kutoka Reading wananiambia hawawezi kuwaacha magaidi wakashinda.
I feel sorry for the people, the staff.
Nawaonea huruma wafanyakazi, na ikiwa tutaamua kwenda nyumbani, muuaji atakuwa ameshinda. Tumeamua kabisa haturudi nyumbani. Tumedhamiria kutofanya hivyo.
Just was determined not to go home, weren't we? Just determined not to do it.
Muuaji alitokea Tunisia, lakini pia Tunisia imetoa mashujaa waliookoa maisha ya watu hapa. Mtu huyu hakutaka kutambuliwa, lakini alikuwa ni mmoja wa watu waliojitolea kuwa kama kinga ya binadamu kuwalinda watalii dhidi ya muuaji. Wiki moja baadaye, dhamira yake bado inamhukumu kwa kushindwa kumzuia muuaji.
I feel I can do more.
Nahisi kama siwezi kufanya zaidi. Nafanya kila niwezalo, lakini bado watu walikufa. Narejea tena, tafadhali, kwa Uingereza, kwa Ujerumani na Ufaransa, kwa Urusi na ulimwengu mzima, tafadhali endeleeni kuja zaidi na zaidi Tunisia, tusiwaachie wakashinda.
More and more to Tunisia. Don't let him win.
Ulinzi sasa umeimarishwa zaidi, lakini umechelewa kwa watu 38 waliokwisha kufa, na huenda umechelewa kwa sekta ya utalii ya Tunisia, angalau katika majira haya ya joto kwa msimu huu. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, unaweza kupata taarifa hiyo kwa kina zaidi kupitia simu yako ya mkononi kupitia bbcswahili.com. Taarifa hiyo na nyingine mbalimbali kutoka BBC idhaa ya Kiswahili. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Nigeria amelaani wimbi la mauaji ya hivi karibuni kabisa yaliyofanywa na kundi la Boko Haram. Katika maelezo yake, Muhammadu Buhari ameyaelezea mauaji yaliyofanyika wiki hii ya watu 150 kaskazini mashariki mwa nchi kuwa ni ya kikatili na kinyama. Ndege za kijeshi za Syria zimewashambulia waasi ili kuwazuia juhudi zao kubwa za kutaka kuuteka mji wa Aleppo. Pande hizo mbili zimerushiana silaha nzito nzito wakati ushirika wa makundi 13 ya waasi wakianzisha shambulizi kubwa ili wauteke mji huo. Serikali ya Syria imesema takriban waasi 100 wameuawa kabla ya wenzao kurejeshwa nyuma.
Serikali ya Kenya imeanzisha kampeni ya kitaifa dhidi ya biashara ya pombe haramu inayotengenezwa majumbani. Rais Uhuru Kenyatta amezindua kampeni hiyo baada ya malalamiko kutoka kwa wanawake anaosema kuwa vinywaji hivyo vinaathiri sana familia. Vinywaji hivyo ni rahisi na vinapendwa sana. Zaidi ya watu 70 wamefariki katika eneo hilo na wanaume wengi wamekuwa hawana nguvu za kiume. Serikali ya India imeshindwa kuchapisha utafiti mkubwa wa afya nchini humo. Utafiti huu ulifanywa kwa pamoja na shirika la UNICEF. BBC imepata nyaraka zinazoonyesha kuwa eneo lililofanya vibaya nchini humo ni jimbo la Gujarat anakotoka Waziri Mkuu Modi. Maafisa wa serikali hawasemi ni lini matokeo ya utafiti huu yatatolewa. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Fatima Banu ana umri wa miaka 2 na miezi 8. Yeye ana utapiamlo kiasi kwamba hata bado hajaanza kutembea. Anaishi katika mitaa duni ya Ahmedabad ambao ni mji mkubwa katika jimbo la Gujarat. Waziri Mkuu Narendra Modi aliongoza Gujarat kwa miongo mzima. Msingi wa kampeni yake katika uchaguzi mkuu ilikuwa ni ahadi yake kwamba ataifanya India kile alichokifanya Gujarat. Lakini matokeo ya utafiti mkubwa kuhusu afya nchini India ambao BBC umeyapata, pengine Gujarat siyo kigezo kizuri cha kufuatwa na taifa. Utafiti huu unaonyesha kwamba asilimia 42 ya watoto wamedumaa. Idadi hii ni kubwa zaidi kuliko kawaida nchini India. Asilimia 44 ya watoto katika jimbo hilo hawakupewa chanjo zinazohitajika. Shirika la Umoja Mataifa linalohudumia watoto limesaidia kufanya utafiti huo. Kupuuzwa kwa hali ya afya India kutaathiri lengo kuu la Bwana Modi, yaani ukuaji kwa uchumi nchini.
The long-term economic growth ultimately rests on your human capital.
Ukuaji wa uchumi kwa muda mrefu unategemea mtaji.
And your human capital
Mtaji wako ni binadamu.
to not ensure that these children go into that stage where they're acquiring skills in a body, physically,
Wao watateseka ikiwa hutochukua juhudi ya kuhakikisha kuwa watoto hawa wanafikia kiwango cha kupata ujuzi na maarifa, kukua vizuri kimwili, kiakili, wawe na afya njema.
Utafiti unaonyesha India bado ina idadi kubwa ya utapiamlo kuliko hata katika mataifa mengine barani Afrika, na haielekei kama hali itabadilika. India ina viwango vya chini vya matumizi katika sekta ya afya duniani, na tangu Bwana Modi kuingia madarakani amepunguza zaidi matumizi ya serikali. Suluma Kasim, BBC.
Na baadaye kidogo katika dira hii ya dunia, maonyesho makubwa ya roboti Ulaya yadhihirisha kuwa roboti ni muhimu sana kwa maisha ya binadamu na katika maisha yake ya kila siku. Je, mashine hizi zinaweza kufanya nini kusaidia wanadamu? Tutaliona hilo hapo baadaye. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Wananchi wa Uingereza na Tunisia leo kwa pamoja wamekaa kimya kwa dakika moja kuwakumbuka watalii 38 waliouawa na mwanamgambo mwenye itikadi kali ya Kiislamu wiki iliyopita. Malkia na Duke wa Edinburgh waliwaongoza waombolezaji hao. Serikali ya India imeshindwa kuchapisha utafiti mkubwa wa afya nchini humo. Utafiti huu ulifanywa kwa pamoja na shirika la UNICEF. BBC imepata nyaraka zinazoonyesha idadi kubwa ya watoto wanaotapia mlo hasa katika jimbo la Gujarat anakotoka Waziri Mkuu Modi. Katika kipindi cha saa 48 zijazo, watu wa Ugiriki watapewa fursa ya kuamua namna ya kujinasua kwenye mgogoro uliopo nchini humo katika kura ya maoni muhimu sana. Kambi pinzani za ndio na hapana zinapanga kufanya mikutano mjini Athens, lakini hata katika kipindi hiki cha lala salama, mahakama kuu ya nchi hiyo inafikiria kusimamisha kura hiyo kwa minajili ya kuwa inakiuka katiba ya nchi hiyo. Zuhura Yunus ana maelezo zaidi.
Hizi ndizo siku zitakazodhihirisha ndoto za kisiasa za Alexis Tsipras akiwa waziri mkuu wa kwanza Ugiriki wa mrengo wa siasa za kushoto zenye imani kali. Kupitia televisheni ya Ugiriki jana usiku, alirudia kusisitiza kuwa kura hiyo ni kwa ajili ya hali ngumu ya maisha kutokana na mtikisiko wa uchumi.
Αν υπερισχύσει το όχι, και ισχυρό είναι αυτό το όχι, στην Ευρωζώνη, την επόμενη μέρα εγώ θα βρίσκομαι στις Βρυξέλλες και θα υπογραφεί συμφωνία.
Kama kura hapana ikipita, anasema, na ikashinda kwa kishindo, basi nawahakikishieni siku ya pili nitafika mjini Brussels na nitatia saini makubaliano.
Nje ya bunge wanaandaa jukwaa kwa ajili ya waziri mkuu katika mkutano mkubwa wa wafuasi wa kura ya hapana jioni hii unaotarajiwa kuwa na hasira na madai zaidi kuwa ukanda uliobaki wa Ulaya unajaribu kuitisha nchi hiyo iridhie matakwa yao. Na kwenye nguzo mjini Athens kuna picha za anayeiunga mkono kampeni ya hapana, waziri wa fedha wa Ujerumani Wolfgang Schäuble. Amekuwa akiwanyonya damu kwa miaka 5, tangazo hilo linasema. Jirani tu na hapo kuna jukwaa lingine linaandaliwa. Hapo ndipo watakapokuwepo wafuasi wa kambi ya ndio. Wanasema kura ya hapana itakuwa majanga na waziri mkuu anawapotosha. Wafuasi wa kampeni ya ndio wanasema siku za usoni za Ugiriki kwenye ukanda wa Ulaya ziko matatani. Inahitaji kukubaliana na wanaowadai ambao serikali imewapuuza.
Hawakusudii kuwatisha, ndio hali halisi ya mambo. Namaanisha watu walipozungumzia benki kufungwa mwezi uliopita, walituhumiwa kuwa wanawatisha watu, lakini hilo ndilo linalotokea sasa. Wasio na uwezo wanateseka na watazidi kuteseka.
Na huku makaratasi ya kupiga kura yakipelekwa nchini humo kwa kasi, benki zimeendelea kufungwa na muda wa kupiga kura unaonekana karibu sana. Kwa hiyo hizi ni siku muhimu sana, si kwa Ugiriki pekee, lakini pia kwa ajili ya mradi mkubwa wa Ulaya wa sarafu moja ambapo Ugiriki bado ni mwanachama tu. Zuhra Yunus, BBC.
Naam, watu milioni 60 wanaoishi kusini mwa jangwa la Sahara barani Afrika wamo katika hatari ya kuugua ugonjwa wa malale unaosambazwa na mbung'o. Katika kiwango cha kwanza cha maambukizi ni vigumu kuutambua, lakini ni rahisi kuutibu. Baadaye ishara za uchovu na mtu kuchanganyikiwa zinapoanza kujitokeza, inakuwa ni vigumu kukabiliana na ugonjwa huu, na mtu asipotibiwa huenda akapoteza maisha. Kwa hivyo watafiti wanajaribu kuwaondosha wadudu wanaosambaza ugonjwa huo, na kwa bahati nzuri wamepata kitu kinachowavutia mbung'o, kama anavyotuarifu Mariam Dodo Abdalla kutoka Arua, kaskazini mwa Uganda.
Ni taswira ya kuvutia, lakini mito mingine kama hii Afrika ni makazi kwa wadudu wanaojamiiana na kusambaza magonjwa hatari kama anavyotambua Mark.
I was having a headache and I was having a swelling in and body weight was low, and I was feeling weak, and I was sleeping now and then.
Nilikuwa naumwa na kichwa, viungo vyangu vilivimba, nilikonda na nilijisikia mdhaifu sana. Nilikuwa nalala saa zote, hata mchana nilikuwa nalala. Nilihisi huenda naugua ugonjwa wa malale kwa sababu tulikuwa tunaishi karibu na mto.
Even by daytime I used to sleep, and I thought it might be disease because we were nearby the water.
Lakini sasa kundi la watafiti kaskazini mwa Uganda limegundua mbinu ya kudumu kukabiliana na kusambaa kwa ugonjwa huu.
So we're here at the riverside. This is the habitat for tsetse fly.
Tuko hapa mtoni na haya ndio makazi ya mbung'o.
Tsetse fly transmit a parasite to humans which causes a disease called sleeping sickness, which is fatal if it's untreated.
Wadudu hao husambaza vimelea kwa binadamu na kusababisha ugonjwa wa malale ambao usipotibiwa mtu anaweza kufariki.
So we're working to control the flies and the disease using these targets.
Kwa hivyo tunajaribu kuwadhibiti mbung'o na ugonjwa huo kwa kutumia mitego hii.
The tsetse fly are particularly attracted to this color of blue that we have in the target, and it's impregnated with insecticide.
Mbung'o huvutiwa na rangi hii ya samawati iliyopo kwenye mtego uliokolezwa sumu. Wao hupepea na kutua katika mitego hii na kupambana na sumu inayowaua.
So they fly towards the target and with this and fly to the target, and that target takes some insecticide that kills it.
Tunapachika mitego hii kila baada ya umbali wa mita 50 katika fuo za mito.
And we're putting these targets every 50 meters along the rivers.
Zaidi ya mitego 35,000 kama hii imetundikwa katika fuo za mito katika kipindi cha miezi 6 iliyopita, na watafiti wanahisi kwamba ndio njia iliyo rahisi kuwaua mbung'o na kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa wa malale. Siku hizi hospitali hii haitibu sana wagonjwa wa malale, lakini takriban miaka 20 iliyopita hadi wagonjwa 70 walitibiwa kwa mara moja katika eneo hili. Wahudumu wa afya wameshuhudia wagonjwa wa aina hiyo wakitaabika.
The early symptoms include things like
Ishara za mapema ni pamoja na homa, kuumwa na kichwa, maumivu ya viungo na misuli. Wasichana waliolewa husita kupata hedhi na wanadhani ni wajawazito, lakini huwa hawana mimba. Vijana nao ambao wameoa hukosa hamu ya kushiriki mapenzi na kwa hivyo wanadhani wamerogwa.
they think they are bewitched.
Kwa kutumia maabara hii ya kuzunguka, wahudumu hawa wa afya wanawapima damu wakazi kubaini kiwango cha ugonjwa wa malale katika eneo hili.
But if you went back 10, 15, 20 years, it would have been thousands of people per year being infected with this disease.
Ukirudi nyuma miaka 10, 15 ama hata 20, ingekuwa ni maelfu ya watu walioambukizwa na ugonjwa huu.
Now it's significantly lower than that.
Sasa idadi hiyo imepungua sana kuliko ilivyokuwa.
Thousands of people per year being infected with this disease.
Hata hivyo, tupo hapa na tunakagua watu kuhakikisha kwamba kweli kiwango hicho kimepungua na sio kuwa hatuna habari ya visa vilivyopo.
Now it's significantly lower than that. We are here, however, doing the active screening to make sure that it is truly that low and we're not just missing cases.
Ukaguzi wa viwango vya mbung'o ni sehemu muhimu ya mradi huu.
Kushirikishwa kwa baadhi ya wakazi kama Mark katika kufuatilia idadi ya wadudu hao kumechangia kupungua kwa kiwango kikubwa cha mbung'o. Mariam Dudu Abdullah, BBC, jimbo la West Nile, kaskazini mwa Uganda.
Naam, katika michezo siku huu, baada ya kupachika magoli 8 tu katika mechi 29 aliyochezea Manchester United msimu uliopita, mshambuliaji huyu wa Monaco Radamel Falcao asaini mkataba mwingine wa mkopo kwenda Chelsea. Tutakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo baadaye kidogo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke, na sasa ni habari za michezo tukiangazia tennis. Rafael Nadal anasisitiza kuwa yeye bado ni mchezaji hodari kabisa wa tennis, na hii ni baada ya wachezaji mashuhuri wa zamani kama vile John McEnroe kusema itakuwa vigumu kwa Nadal huyu kuwika tena katika mchezo huo. Rafael Nadal kutoka Hispania na ambaye amewahi kuwa bingwa wa mashindano 14 makubwa duniani, yani Grand Slam, na kupata dola milioni 73, aliondolewa jana katika mashindano ya Wimbledon hapa Uingereza. Nadal katika nafasi ya 10 katika mashindano ya mwaka huu aliondolewa na Dustin Brown, huyo namuona hapo mwenye rasta anayetoka Ujerumani, aliyepangwa katika nafasi ya 102. Brown amesema alimwondoa Nadal kwa kuwa aliwahi kucheza naye Ujerumani na alijitahidi asibadilishe mbinu zake.
Nilijua mpango utakuwa vipi, kwani nimeshawahi kupambana naye Hala. Ni wazi kwamba ni mchezaji mzuri wa tenis, na kwa kufahamu katika nyasi mchezo ni wa polepole zaidi kushinda Hala, na kuamua mshindi katika seti 5 ni tofauti na seti 3.
Klabu ya Mumbai City katika ligi ya soka ya India leo imetangaza kwamba mchezaji mkongwe Nicolas Anelka hatakuwa mchezaji peke yake bali sasa atakuwa meneja wa klabu hiyo. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 36 aliichezea timu hiyo msimu uliopita na huu utakuwa ni msimu wake wa pili. Chini ya meneja wa zamani wa Sunderland ya hapa Uingereza Peter Reid, Anelka aliifungia Mumbai City magoli 2 katika mechi 7 alizocheza. Mashindano ya baiskeli ya Tour de France kesho yanaanzia mjini Amsterdam, Uholanzi, na kati ya watakaoshiriki katika mashindano hayo ni wanamichezo watano kutoka Afrika katika timu ya MTN Qhubeka. Mwendesha baiskeli wa zamani katika mashindano ya Olimpiki Douglas Ryder ndiye aliyewachukua waendesha baiskeli kutoka Afrika na kuandaa kwa ajili ya mashindano hayo. Timu hiyo inadhaminiwa na kampuni ya simu ya Afrika MTN, ndio ya kwanza kushiriki mashindano hayo. Na tumalizie na habari za usajili ambapo Chelsea wamekamilisha usajili wa mshambuliaji wa Monaco Radamel Falcao kwa mkopo hadi mwisho wa msimu. Falcao, utakumbuka, alichezea Manchester United msimu uliopita na kupachika mabao 4 tu katika mechi 29. Katika mkataba huo, kiungo wa Chelsea Mario Pasalic atakwenda Monaco kwa mkopo. Falcao ataungana na wachezaji aliowahi kucheza nao Atletico Madrid ambao ni Thibaut Courtois, Filipe Luis na Diego Costa. Mwisho wa habari za michezo. Naam, katika habari nyingine, kila kukicha wanasayansi wanavumbua mapya kuhusu uwezo wa roboti na kuzusha masuala mengi kama ilivyobainika katika maonyesho makubwa kabisa ya roboti barani Ulaya. Ali Saleh ana taarifa hiyo.
Hadhari, roboti zinatamba katika maonyesho makubwa kabisa ya roboti barani Ulaya. Hebu tazama jinsi zilivyo hodari. Hapa zinapima usafi wa hewa, na kwa hakika huyu ni binadamu anayetembelea maonyesho haya akitumia roboti. Lakini huyu ni Pepper, ndiye nyota wa maonyesho haya. Ni roboti wa kwanza kabisa wa kuhudumu nyumbani kuuzwa hadharani. Pepper hatendi mambo mengi, ingawa sijui kama ni mume ama mke, lakini anaweza kucheza nawe dansa. Yeye ana hisia kama mwanadamu.
Lengo la Pepper ni kuishi naye kama mwenzio. Kwa mfano, akikuona una huzuni, Pepper anaweza kupendekeza mchezo fulani au atajaribu kukufurahisha.
Pepper imeundwa nchini Ufaransa na zote ziliuzwa nchini Japan mara tu baada ya kunadiwa sokoni. Roboti zimekuwepo kwa miaka kadhaa, lakini sasa hutumika kufanya kazi ngumu zaidi. Swali hapa ni je, roboti hizi zinatoa ujumbe gani kwa wale wenye wasiwasi na athari zake kwa ajira?
La hasha, roboti bado hawajafikia kiwango cha kuchukua kazi zinazofanywa na binadamu. Zitasaidia tu kurahisisha maisha yetu, hilo tu.
Huyu ni Sociobot anayejaribiwa na kampuni moja ya Kiingereza.
Roboti hii ina uwezo wa kukutambua, kujua historia ya kile unachonunua au ulichowahi kununua, mali yako yote, na pia inaweza kuamua jinsi ya kuongea na wewe.
Hazitashinda tuzo za Oscar, lakini kila zinapoendelea kuonyesha miujiza, basi jitayarishe kuziona nyingi zaidi maishani mwako. Ali Saleh, BBC.
Naam, nilikuuliza kwamba ungependa kuwa na robot na ungependa kufanyia nini, na Liston Mushi ameniandikia hapa kwenye Facebook akisema kwamba yeye angependa kwamba roboti ambayo itambeba kama gari na kumfanyia shughuli zake zote za nyumbani iwe kazi yake ni kukaa tu. Tumaini Makorani anasema ningemtumia katika duka langu ili mfanyakazi asinichakachue. Na Alice Robinson anasema ushauri wa kimapenzi angechukua kutoka kwa roboti kama angeweza kumpata. Kumbuka mjadala huu unaendelea kupitia ukurasa wangu wa Facebook. Unaweza kwenda kubadilishana mawazo pale na kusema ungependa roboti akufanyie nini kama ungekuwa na uwezo wa kumpata. Na unaona jinsi teknolojia inavyokwenda, hivi karibuni watakuwa wanapatikana kirahisi kabisa. Habari zetu nyingine, kumbuka unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Ukurasa wetu huo ukitizama upande wa kulia unaweza kuona matangazo ya redio na bofya tu hapo unapata matangazo ya Amka na BBC, Dira ya Dunia, Leo Afrika na taarifa za habari za kila saa. Vile vile unaweza kutupata kupitia Facebook, ukurasa wetu huo hapo wa Swahili, unaingia na kubofya like. Kila habari zinazotoka unaweza kuzipata hapa, na sio hapo tu, vile vile tupo kupitia Twitter, ukurasa wetu huo hapo BBC Swahili, unaingia na kufollow ili kupata kila kinacho tokea. Kumbuka na mimi pia niko kwenye Twitter. Kama ungependa kunifuata kwenye Twitter unaweza kunifuata @Salim. Naam, na hatimaye nitakuonyesha riadha ya aina yake. Wakati wa msimu wa joto hapa Uingereza umeingia Ulaya. Nchini Denmark kumekuwa na hali ya kutatanisha kidogo. Kumekuwa na tamasha lijulikanalo kama Roskilde. Wanariadha hao unaona wanakimbia kukimbia bila kuvaa kivazi chochote. Mbio hizi ni mita 400 na zilikuwa mbio za wanaume na za wanawake pia. Tizama huyo anayeongoza hapo anavyokata kona akiwa anaongoza na kuwashinda wenzake katika mbio hizo. Hawajavaa chochote, na nitakuonyesha mbio za wanaume tu, sitakuonyesha za wanawake ambao walikimbia baadaye. Singependa kushiriki katika mbio hizo. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi siku ya Jumatatu muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema, alamsik, na watakieni vile vile weekend njema.